Naitwa Mrakibu wa Zimamoto Augustino Magere, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Ndugu wananchi, tulipata mnamo tarehe 24 mwezi wa 8 2024 usiku wa kuamkia tarehe 25 majira ya saa 6 usiku kulitokea tukio la moto wa nyumba ya ndugu Emiliana Joshua, mkazi wa kijiji cha Miseke, kitongoji cha Ntamio, kata ya Manchira, wilaya ya Serengeti. Moto huo ulitokea usiku wakati wamelala. Katika nyumba yake kulikuwa na chumba kingine ambacho walilala watoto wawili na yeye alilala chumba kimoja, lakini majira hayo ya usiku aliweza kusikia sauti za kelele. Baada ya kuamka akaenda katika chumba cha hao watoto, ndipo alipoweza kukuta moto unawaka. Kwa hiyo katika jitihada za kuweza kuokoa watoto wake alianza kutoa mtoto mmoja na baadaye akaenda kufuata mtoto wa pili, lakini wakati anafuata mtoto wa pili moto huo ulikuwa umekwisha sambaa na tayari ukawa umesababisha kumuunguza ile mtoto. Na walibahatika kutambulika kwa majina yafuatayo. Mmoja ambayo ilipelekea kupata madhara ya kifo ambayo ni mmoja julikana kwa jina Emiliana Bahati mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8 ambayo jinsi yake ni mwanamke, yeye alipoteza uhai. Na wa pili ambaye ni majeruhi ni Johnson Bahati mwenye umri wa miaka 3 na miezi 8, yeye alipata miunguzo lakini alikuwa ni majeruhi na alifikishwa katika hospitali ya wilaya ya Serengeti. Wito wangu kwa wananchi kwamba ni vizuri kutoa taarifa kwa wakati katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutumia namba 114. Na chanzo cha moto tunaendelea kuchunguza, lakini mwanzo ilikuwa inasadikika kwamba katika nyumba hiyo, baada ya kuangalia wataalamu, kulikuwa na nyaya ambazo zinaunganishwa kwa kupitia sola. Kwa hiyo inaweza kuwa labda kulikuwa na overloading katika sehemu ya kuunganisha hizo nyaya kwa kutumia hiyo sola, inaweza kuwa imeleta labda changamoto, lakini tunaendelea na uchunguzi ili kuweza kubaini chanzo chenyewe kwamba ni hicho kinachosadikika.
Nilikuwa nimelala chumbani kwangu, watoto wakiwa chumbani kwao wamelala pia. Lakini majira ya usiku, masaa kama saa 6:30, sina uhakika kamili kwamba ilikuwa ni saa ngapi, lakini nilisikia sauti za watoto wakilia, nikaamka na kwenda kuwatazama, ndipo nilipokuta moto umewaka. So chanzo cha moto sijajua ni nini, lakini nilijitahidi kumwokoa mmoja aliyekuwa jirani, nikamtoa. Nilipomfikisha nje, wakati narudi ili kumtoa wa pili, moto ukawa umezidi, nikashindwa kumwokoa. Ndipo nilipotoka nje na kupiga yowe kuwaita majirani kwa ajili ya msaada. Tulikuwa wanne, mimi na mtoto wangu mdogo wa miezi 7 pamoja na wajukuu zangu wawili ambao mmoja ni marehemu sasa. Wanisaidie tu, kwa sababu hapa ndani sasa nimeunguliwa kila kitu, sina ninachoweza kukitegemea kwa sasa. Yes, chakula kilikuwepo, magunia yalikuwa 12, lakini sijajua yaliyoungua mpaka sasa ni mangapi, maana kuna baadhi yameokolewa ya mahindi.
Magunia nini?
Nguo zimeungua za hao watoto pia, magodoro pamoja na kitanda.
Nguo zote.
Lakini pia naiomba TANESCO kama watabaini chanzo ni umeme, waturekebishie miundombinu.